Tunaumia sana. Yaani ukipita mitaani watu wanalia. Hii tabu wa Tanzania tutaki, sisi tunapenda amani. Tunatakiwa tuishi kwa amani, tuishi nchi yetu, kwa nini tuanze hivi?
Ndio maana unaona mpaka sasa hivi watu wametulia kwa sababu gani?
Tunapata shida sana.
Watu wanaogopa ya mambo sisi hatujazoea.
Hatujazoea.
Wao ni mtu ushasikia tu kauli maduka yote hayo tumefunga. Hatuwezi kutoka.
Hata siku ile ya tarehe 29 nasikia watu wenyewe walikuwa hata hawajulikani wala sio.
Wewe unadhani wewe mwenyewe unajua, wewe mwenyewe unajua wananchi kama hapa Vingunguti hivi ni nani anaweza katoka
Wale hawajulikani walikuja tu.
Hivyo hivyo hivi wenyewe sura hii kweli uje medali huu wewe picha wewe bwana.
akafanya fujo?
Watu walikuja wamekoma koma, hata hawajulikani watu gani.
Wewe mwenyewe hawajulikani.
Hawajulikani, wamekuja tu kuanzisha, vijana wakaungana nao.
Hawajulikani. Hapo yani wanaingia na kuondoka.
Leo
Na wanapasua maduka, wanafanya nini, wanaiba, wanaondoka. Si maisha yao si hatujazoea mheshimiwa.
Sasa tumezoea amani.
Yaani kama hivi tumekaa pale.
Basi wanangu, ngojeni siku ya ipite. Kesho maisha kama kawaida.
Ah.
Lakini siku ya leo Watanzania wameonyesha mshikamano, umoja, lakini wameonyesha pia namna ambavyo wamekuwa wazalendo kwa nchi yao kwa kuto kuwasikiliza wale wanaofanya kampeni ya kutaka Watanzania wafanye maandamano yasiyokuwa na ukomo. Na kusema kweli, sifa na heshima yote iende kwa Watanzania wote. Jeshi letu la polisi kazi yake kwa kweli inakuwa rahisi pale ambapo wananchi wako wenyewe tayari kujilinda. Na nimesema jukumu la jeshi la polisi ni kuhakikisha inawalinda wananchi wao na mali zao, lakini bila wananchi wao kuanza kuzilinda mali zao na kujilinda wenyewe, usalama utakuwa mdogo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa Tanzania. Tuendelee kuipenda nchi yetu na tuendelee kuthamini mafanikio yetu haya, na kama kuna changamoto basi tuendelee kuzijadili na kuzizungumza kuliko kufanya yale ambayo yalitokea siku za nyuma. Yale yamepita, yaliyopita, sasa tugange yanayokuja. Kwanza, ulinzi na usalama ni jukumu la vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, ikiwemo jeshi la polisi, na ulinzi uko siku zote, kila huwa unaongezeka kulingana na mahitaji ya wakati. Katika kipindi hiki toka tarehe za mwanzo wa mwaka huu, mwisho wa mwaka huu tumeimarisha ulinzi kwa sababu nyakati za mwisho wa mwaka huwa kidogo kuna matukio mengi. Kwa hiyo hali hii itaendelea, na wananchi wawe huru kuendelea kufanya shughuli zao, lakini na wakati jeshi la polisi na lenyewe litachukua jukumu la kuhakikisha kwamba wanabaki salama na wanasherehekea hizi sikukuu zote mpaka tufike mwaka mpya, tutapita salama tunaamini. Yeah.
Kwa maana shughuli za wananchi kama kawaida zitaendelea kama kawaida.
Kama kawaida, shughuli zitaendelea kama kawaida. Kesho watu wanakwenda makazini kama kawaida. Leo ndio tumesherehekea bwana. Leo tuliamua tusherehekee kwa kukaa ndani. Sasa na wengine wanatoka wanatembea na kama mimi nafikiri mmenikuta mtaani huku na mimi naendelea na shughuli zangu. Yes, Mheshimiwa Rais anayo mamlaka kwa mujibu wa ibara ya 45 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana uwezo wa kumwachia huru mfungwa yoyote au kumpunguzia adhabu au kubadilisha aina ya adhabu. Hayo ni mamlaka ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na huwa mara nyingi wanafanya hivyo wakati wa sherehe za kusherehekea uhuru wa nchi yetu, na kama ilivyo miaka ya nyuma, basi kwa mwaka huu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa msamaha kwa wafungwa 1036. Kati ya hao 22 ni wale wameachiwa leo hii tunavyozungumza. Na hawa 1012 hawa wamepunguziwa adhabu. Kwa hiyo watakuwa wanaendelea kuachiwa kadri siku zinavyokwenda kwa hesabu iliyotumika katika kuwapunguzia adhabu hizo. Lakini moja kati ya masharti makubwa huwa ni kwamba hawapaswi katika muda huu wa matizamio kufanya kosa lolote.